Nyuma yangu hapa ni shule ya msingi Mswakini iliyopo katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, ikiwa na wanafunzi 707 na walimu 7, wastani wa wanafunzi 100 kwa mwalimu mmoja. Lakini kando na hilo, pia ubovu wa madarasa unatajwa kuwepo hapa.
Uchakavu na uhaba wa nyumba za walimu. Mbili, uchakavu mkubwa wa miundombinu ya madarasa. Tatu, uchakavu wa ofisi ya walimu. Nne, ukosefu wa fotokopi mashine kwa ajili ya wanafunzi. Upungufu wa walimu watano.
Hata hivyo, wadau wa maendeleo wanaguswa na changamoto hii kwa kuisaidia shule hii miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji nyuki pamoja na ujenzi wa madarasa.
Shule hii imeanzishwa mwaka 1977. Kwa hiyo ni shule miongoni mwa shule kongwe ndani ya wilaya ya Monduli. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike hapa ni swala zima la ukarabati wa majengo yaliyokuwepo awali. Shule yetu ya Mswakini ina upungufu wa vyumba vitano vya madarasa. Kwa hiyo kwa kupata leo chumba hiki kimoja, tumeendelea kupunguza upungufu wa madarasa. Darasa hili litatusaidia kuwezesha wanafunzi kupata masomo kwa uhakika.
My name is Bafuj Bunshi. I'm the chairman of the Singing Grass Bush Camp. And one of the main way we can change somebody's future is education. And that is the reason my priority was invest in education. And as part of my company, the Singing Grass, we have a policy that every year we contribute a certain percentage to the community.
Naitwa Leonard Abraham Sangeti, ni mwanzilishi wa The Singing Grass. Furahi sana kwa sababu ya vitu ambavyo tumevifanya hapa kwenye shule ya Mswakini. Ni vitu vikubwa sana kwa sababu kuwasaidia wale wenye mahitaji ni eneo moja kubwa sana, na ninashukuru kwa sababu tumeanza kwenye mradi wa nyuki na leo hii tumekuja kujenga darasa, na hili darasa limekuwa ni sehemu kubwa sana kwa watoto kwa sababu ya kuwasaidia kwenye masomo yao.
Mkuu wa wilaya Monduli Festo Kiswaga ametembelea shule hii.
Make wanaoanza kuoza watoto ni hawa wazee wangu waliokaa huko. Hawa kina mama hawahusiki kwenye huo uovu, hawa hawahusiki. Sisi huku, wewe tuma tu message kwamba Mheshimiwa DC, sehemu fulani mzee anaitwa fulani anataka kuoza mtoto mwanafunzi, wala sisi hatutakutaja, hiyo itakuwa siri yangu. Ndio tunamchomoa tu yule baba, tunalala naye mbele, kwa sababu haiwezekani tu huyu mtu amekuja kujenga darasa hapa kwa ajili ya kwetu sisi. Yeye watoto wake pamoja na familia yake wanakaa huko, hahitaji kitu chochote. Ameamua kuleta ili kusudi kusaidia watoto wetu waweze kupata elimu. Wewe unachukua mtoto unaoza, hatuwezi kukubali.
Leo ni siku azimu zimu, kwa hamu tulasubiri biri, karibuni Mswakini, wala msiwe na shaka.